Okay, hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu nzima ya Zari na Hamisa Mobetto kurushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, kisa kikidaiwa kwamba ni Diamond Platnumz, ambapo kila mtu ameonyesha kusema ya kwake kwa upande wake na kutafsiriwa tofauti na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku watu wakatafsiri kuwa Diamond yupo upande wa Zari, though alimkosea na Zari kuonekana kumsamehe Diamond na kuwa pamoja hadi sasa. Hivyo muendelezo wa vijembe vya Zari na Hamisa vilikuwa vinatafsirika kama kumgombea Diamond. Kupitia Snapchat account ya Hamisa amepost maneno yanayosema nani yupo tayari kuingia mwaka 2018 akiwa single, yani bila mwanaume. Posti hiyo imetafsirika kama Hamisa amekubali kuendelea na maisha mapya 2018 bila kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ni kama amekubali yaishe tu, kwani Diamond ameamua kuwa na Zari jumla. Kama hufahamu tu, Hamisa na Diamond wamezaa mtoto mmoja wa kiume. Kwa upande wa Hamisa anamuita Abdulatif na kwa upande wa Diamond anamuita Dylan. So kwa story na updates tu kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV, na nikukumbushe kwamba usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ni Ayo TV, bila kusahau website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.